Sisi ahlul Islam ni wajibu juu yetu kutamayas na huu Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukija katika masala ya al-a'yad, mambo ya sherehe, kusherekea, sisi hatujakatazwa katika baadhi ya mambo kama vile ujirani mwema, kupeana zawadi, kusaidiana katika kheri. Hatujazuiwa kusaidiana katika kheri na makafiri, Wakristo na Mayahudi na wengineo. Hatujazuia, hatujakatazwa kusaidiana nao. Hatujakatazwa sisi kusaidiana nao katika biashara, wao wakatuuzia na sisi tukawauzia tukanunua kwao, au sisi tukawauzia wakanunua kwetu. Hatujakatazwa. Lakini sisi pia hatujakatazwa kwa Mayahudi na Wakristo kuwapa zawadi au wao wenyewe wakatupa zawadi. Hatujakatazwa. Hatujakatazwa sisi kwa Mayahudi na Wakristo kuwafanyia wema, kuishi nao katika ujirani mzuri. Hatujakatazwa. Hatujakatazwa kuwakopesha wao au wao kukopa kwetu. Hatujakatazwa. Hatujakatazwa wakihitajia, kama ni damu kwa mfano, anaumwa hospitali akawa anahitajia damu, ukampatia damu yako au yeye akakupatia, hatujakatazwa. Tumeelewana vizuri mashaka wangu? Hatujakatazwa kusaidiana nao na kuamiliana nayo haya mambo ya kidunia. Lakini tukija katika mambo ya ibada haifai. Tukija katika akikupa zawadi inayofungamana na sherehe ambayo inahusiana kwamba yani Mungu kazaliwa au Mungu kafa, hiyo haifai, kwa sababu itikadi yako ya Kiislamu inakataa kwamba Mungu hazaliwi na Mungu hafi. Akikupa zawadi katika munasaba kwamba Isa ibn Maryam amekufa, hiyo zawadi hutakiwi kuipokea, kwa sababu wewe Muislamu unaitakidi kwamba Isa ibn Maryam mpaka sasa hajafa, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah amemnyanyua kwake. Kwa hiyo sisi zile sherehe zao haifai kushirikiana nao, na hiyo ndiyo itikadi yetu. Haifai kuwapongeza katika sherehe zao na wala haifai kuchukua zawadi zao, na hiyo sio kwa ubaya, bali ni kwa sababu ya itikadi yetu ya Uislamu, ndivyo inavyotufundisha. Kwa hiyo sisi tutaendelea kufanya muamala na Mayahudi na Wakristo kutokana na mafundisho na maelekezo ya sheria ya Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaelezea ibadahu salihin, alipokuwa anawaelezea kwamba wao kanu la yashhaduna zur, la yashhaduna zur, kwamba hawashuhudii uongo, kwamba kanu la yahtafiluna bi a'yadil kuffar, wao walikuwa hawasherekei zile sherehe za makafiri. Walikuwa hawasherekei sherehe za nani? Za makafiri. Walikuwa wanasherekea sherehe za Uislamu. Kwa hiyo hizi sherehe za Pasaka, sherehe za Christmas, sherehe za mwisho wa mwaka inapokuwa inaingia Januari, hizi sio sherehe zetu sisi Waislamu. Sherehe zetu sisi Waislamu ni Eid al-Fitri na Eid al-Adha, ni Eid kubwa na Eid ndogo. Hizi ndio sherehe zetu. Bali katika masala ya kusherehekea hata sherehe, hata mwaka mpya wa Kiislamu hatutaambiwa kwamba tusherekee. Hata huo mwaka mpya wa Kiislamu ambao ni Muharram hatujaambiwa nini? Hatujaambiwa kusherehekea. Wamesema maulama wetu akina Saleh Al-Fauzan na wengineo kabla yake kwamba sisi la nahtafil illa bil-eidain, sisi ahlul Islam hatusherekei isipokuwa idi mbili. Tunasherehekea idi kubwa na tunasherehekea idi ndogo. Tumemaliza, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina aliwakuta wao wanasherehekea, walikuwa wakisherehekea zile idi zao na sherehe zao za jahilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ziacheni hizo.
Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishieni sherehe ambazo ni bora kuliko hizo, nayo ni sherehe ya Eid al-Fitri na Eid al-Adha, ni Eid ndogo na Eid kubwa. Hizi ndizo sherehe zetu sisi Waislamu wote kwa pamoja tunatakiwa tuhimizane kushikamana na Uislamu wetu kama vile ulivyo. Na hilo halimaanishi kwamba tumewadharau Mayahudi na Manaswara, haimaanishi hivyo. Haimaanishi hivyo kwamba kadha na kadha, hapana, bali inaimaanisha kwamba sisi tunashikamana na mafundisho ya dini yetu kama vile ambavyo wao ni wajibu washikamane na mafundisho ya dini zao. Katika masuala ya dini haifai kujishusha, haifai Muislamu ajishushe katika jambo la dini wala hata kidogo, haifai. Aushike Uislamu barabara kama ulivyokuja. Ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, enyi ambao umeamini ingieni katika sheria za Uislamu zote, yani udkhulu fi jamii sharai alislam, ingieni katika sheria zote za Uislamu na wala msije mkafata hatua za shaitani na mienendo yao. Hakika shaitani ni adui aliyokuwa wawazi. Kwa hilo lifahamike hivyo, na haya ni mambo ambayo mara kwa mara tutaendelea kukumbushana kuhusiana na masala ya dini yetu pale ambapo inapokuwa imetokea minasaba kama hii. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.